Piga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga ina.
Halo kaka Michael, kuna habari gani huko?
Habari za huku ni nzuri. Hivi mbona kila ninapompigia Mr. Rogers hapatikani, simu inaita tu mpaka inakata?
Hata sisi ni hivyo hivyo, tangu tulipotoka kule kuchukua zile risiti, akasema kuwa anaenda ofisi ya ardhi. Kila tukimpigia simu inaita tu.
Okay, basi ngoja nitaendelea kufanya uchunguzi, lakini nikuombe kesho jitahidi mapema sana ufike huku.
Sawa, nitafanya hivyo.
Vipi?
Hata yeye anampigia simu hampati. Nahisi kutakuwa kuna tatizo limemkuta.
Hapana, ni mapema sana kufikiria vinginevyo. Hebu tusubiri mpaka hiyo kesho tuone itakuwaje.
Kaka Michael kaniambia kesho niwahi kufika huko. Sasa wewe itakubidi ubaki hapa ili kama nisipomkuta kule kijijini tuwe tunawasiliana.
Ah, mi haina shida. Ukitaka hata sasa hivi nirudi kule kwenda kuchunguza, nitafanya hivyo.
Kuhusu kuchunguza hapana. Maana unaweza ukaenda kule afu mzee akaja hapa nikakosa mtu wa kuwasiliana naye kwa ajili ya kunipa information. Kwa hiyo inabidi ubaki hapa hapa ili ikitokea mzee kaja huku mapema sana unijulishe.
Haina shida.
Mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa.
Unaendeleaje Mr. Rogers?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, najisikia vizuri.
Basi jambo jema sana. Naomba nikuchukua kipimo kidogo.
Asante.
Relax, jisikie amani. Tupo kwenye hospitali nzuri ambayo ina madokta bingwa wa hospital. Okay, asante.
Nashukuru.
Okay, Mr. Rogers. Vipimo vya awali vinaonyesha kama ilivyokuwa awali, lakini kuna kitu kidogo kinanishawishi kufanya kipimo cha MRI.
Kwani vipimo vya awali bado vinaonyesha tatizo lile lile la awali?
Hapana, kuna kipimo kinaonyesha tofauti kidogo. Ndio maana nasema kesho nitakuuliza kipimo cha MRI. Kwa sasa endelea kupumzika.
Asante dokta.
Habari za muda huu tena mume wangu.
Ni nzuri kwa kweli, nashukuru Mungu, naendelea vizuri. Tena afadhali umekuja. Naomba simu yangu, nahitaji kuwasiliana na watu wa ofisini huko.
Hapana, kwa sasa sitaruhusu kutumia simu mpaka pale nitakaporuhusu. Tafadhali zingatia hilo.
Sawa dokta.
We Mama Linda, usidhani nimesahau nilichokuwa nataka kufahamu kutoka kwako. Kuwa hapa kusikufanya ukafikiri kama mimi nimesahau. Nikitoka hapa nahitaji majibu sahihi kutoka kwako.
Mwenzangu, tutajiuliza sana maswali mengi, lakini kama yeye ameamua kutuficha hili, basi tumwachie.
Hapana Dina. Lazima tujue. Utakuwa ni ujinga mkubwa sana kama tumefahamu afu tukakaa kimya. Akiingia matatizoni tutakosa cha kusema.
Unaongea ni kweli, lakini inahitaji utayari wake. Kama yeye ameona sisi hatufai kujua yanayoendelea, unafikiri sisi tutafanyaje?
Uko sahihi Dina. Uko sahihi. Na kuanzia sasa tunapaswa kumtupia jicho kwa ukaribu zaidi.
Okay, tutafanyaje sasa? Wakati ndio mama yetu eh?
Ni kweli.
Alafu kaka, kuna kitu nimekumbuka. Hivi ushawahi kumdadisi Lydia kuhusu hiyo hati?
No. Kwa nini mdadisi wakati jambo halituhusu sisi?
Sasa basi tayari imeshaingia upande wetu. Kaka, nakushauri fanya njia yoyote, jitihada zozote ili tujue mambo yanayoendelea.
Dina. Dina. Unajua kuna wakati unapenda kunipa mizigo. Sasa hilo linawezekanaje? Na wakati unajua mimi na Lydia mambo. Kuna kila kitu.
Basi sawa, ila ujitahidi.
Hamna shida.
Lydia, hebu nisikilize kwa umakini na unijibu kwa ufasaha.
Be,
Kwa nini Dr. Kuria amekuja kwako muda huu na ukampatia hiyo hati?
mume wangu, mimi nafikiri ungezingatia kwanza swala la afya, kwa sababu unalonieleza hapa sina hata fununu nalo kabisa.
We mwanamke, katika wanadamu wote ninaowafahamu, ninakujua wewe zaidi ya mtu mwingine yoyote. Nazijua rangi zako zote. Naamini hata hili unalikataa, lakini ukweli wote unaujua.
Mume wangu, mi kwanza nafikiri ungejali kwanza afya yako. Kwani unajiingiza kwenye mambo ambayo hayahusiani hapa jamani, eh? Basi wewe pumzika kwanza, eh? Acha nikamwone daktari mara moja akufanyie vipimo haraka ili upate matibabu. Wewe utakaa sawa.
Yaani kuna wanawake wengine ni washetani kweli. Amejivisha nguo utafikia ana heshima, lakini ndani yake anafuga shetani tu.
Habari za muda tena dokta.
Ni njema.
Samahani dokta, naweza kuzungumza na wewe kidogo?
Sure, karibu.
Asante. Oh, nakuomba sana dokta. Huyu mume wangu huyu naona kama kuna taswira fulani amejenga kichwani, kwa sababu sasa anaongea vitu ambavyo havijatokea. Sijui nini shida au ni tatizo alilonalo.
Kwa nini? Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Dokta, anamaanisha kwamba tangu amepoteza fahamu Sasa hivi ndo tunaonana naye, lakini kuna maswali ananiuliza sijamuelewa. Sijamuelewa kabisa. Maana anazungumza vitu ambavyo havijatokea.
Ina maana hata hicho niambia kwamba kabla ya kupoteza fahamu mlikuwa na ugomvi. Haikuwa hivyo?
Hapana dokta. Hapana. Hatukuwa na ugomvi wowote. Ni kama tu nilivyokueleza kwamba alikuwa safari, karudi nyumbani. Ni baada ya kumuuliza tu kwamba ulikuwa wapi. Basi hakuna tatizo lolote ambalo limetokea pale nyumbani.
Okay. Na kwamba mwache apumzike. Na kesho asubuhi baada ya kufanya vipimo utajua nini kinachoendelea.
Sawa dokta, lakini mimi nilikuwa na wazo. Nilikuwa na ombi tuseme. Kwa nini usimpe dawa ya usingizi akasinzia ili kesho utakapokuja kwa ajili ya vipimo wala wapumzike?
Kwa sasa inatakiwa baki hivyo kutokana na mazingira ya hali yake. Kwa hiyo naomba tu utuachie hiyo kazi sisi. Sawa?
Nasema hivyo dokta kwa sababu gani? Naogopa asije akapata hata, maana naona kama vile amechanganyikiwa, asije akachanganyikiwa kabisa.
Na ondoa shaka, naomba tuongozane wodini.
Sawa.
Mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa. Mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa.
Mr. Rogers, unapokaa peke yako kuna picha labda zozote zinakuja kichwani mwako?
Dokta, mimi niko sawa kabisa. Ina maana huyu mwanamke ndio amekuja kukwambia hivyo?
Hapana. Ni wajibu wangu kuhoji ili nijue ni tiba gani sahihi kukupatia wewe.
Mimi sina tatizo lolote lile, nimekwambia, wala sina maruerue yoyote kichwani mwangu.
Basi kama ni hivyo, inatakiwa utulie na usiingize mawazo ya hasira yoyote kichwani mwako. Sawa?
Lydia, kwa hiyo ndio umekwenda kuwaaminisha madaktari kuwa mimi nina kichaa eti? Wewe panga kila mbinu yako yoyote ile uzimalize, lakini ujue ipo siku moja tu mimi nitatoka hapa, na nikitoka hapa ujiandae na majibu ya maswali yangu. Mimi sikujua kumbe naishi na mtu wa aina hii nyumbani kwangu. Mwanamke mbaya sana wewe.
Halo.
Halo comrade, nilikuwa nataka kujua maana toka nimekupatia hiyo hati hujaniletea mrejesho.
Majibu utapata kuanzia kesho, maana leo nilikuwa na kazi ya kuwapanga watu wangu wa ardhi. Hivyo tarajia simu nzuri kuanzia kesho.
Basi sawa, maana niliingiwa na wasiwasi. Kuna binti yangu inaonekana alikuona nayo, nikaingiwa na uoga. Si unajua jambo hili nalifanya kwa siri mpaka likamilike.
Wewe ondoa hofu, sidhani kunena nayo inaweza kuwa tatizo, maana ndani ya muda mfupi haitakuwa na jina lile tena.
Sawa basi, wewe fanya kazi, naamini hautaniangusha kwa hilo.
Usijali, nadhani unafahamu sifa yangu kubwa ni kufanya kazi kwa umakini wa hali ya juu. Okay.
Hey, Mr. John, kuna mapya?
Yes. Yeah, mpya ipo. Maana mpaka sasa hivi tayari hati ninayo na mwenyekiti kashaweka mambo yake sawa. Sasa hapa ni kujiandaa kwa kesho kwenda kumilikishwa rasmi.
I'm proud of you, Mr. John. Ila kama kutakuwa na mkwamo tena baada ya serika zote, sitakuwa tena na imani.
Mama, ulikuwa unaongea na nani?
Kwa hiyo kila ninayeongea naye mpaka wewe umjue. Ina maana watu unaoongea nao idadi yake unaijua?
Mama, nimesikia kila kitu ulichokuwa unakiongea. Ina maana ni wewe ndio ulimpa ile hati? Na ilikuwaje kuwaje ukawa nayo mikononi mwako?
Mtoto jishikilie. Sio kila kitu mpaka ukijue. Mengine duniani yawe yanakupita.
Dunia ina vingi vyenye siri. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa, nahisi miujiza ama nyota imefuba. Oh. Nateswa sana na usaliti, huku napambana nishinde dhiki. Namuomba Mungu anibariki, maana nashindana na ibilisi. Oh, ah, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Yeah, shujaa. Yeah. Mimi ni shujaa. Oh, shujaa. Mimi ni shujaa. Shafuta machozi mimi. Mimi ni shujaa. Nikaanguka nikaamka. Mimi ni shujaa. Bado napambana mimi. Mimi ni shujaa. Oh, mimi